Kalijaribu. Haya, gari limewaka.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dkt. Stergomena Lawrence Tax Mbunge, Aprili 30 mwaka 2024 amekabidhi gari aina ya Toyota Prado kwa Meja Jenerali Chelestino Elias Msola mstaafu, ambaye amestaafu utumishi jeshini tarehe 14 Aprili 2024. Hafla hiyo ya kukabidhiwa gari hilo kwa Meja Jenerali Msola mstaafu imeshuhudiwa pia na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Faraji Kasidi Mnyepa.
Amestaafu utumishi wake katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa heshima kubwa. Unapofanya kazi yako mpaka unafikisha umri wa kustaafu na unastaafu, ni faraja kubwa mno. Wengine wanaweza wasifahamu, lakini ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo tunampongeza kwa mchango wake mkubwa sana. Amefanya mambo mengi, amepita sehemu mbalimbali, amekuwa na mchango mkubwa kwa wizara kupitia jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Na kama mnavyofahamu, huu ni utaratibu uliowekwa na serikali, lakini utaratibu unaweza ukawekwa na serikali ukajikuta unakuwa mgumu kuutekeleza. Kwa hiyo huu ni utashi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni utashi wa Amiri Jeshi Mkuu kuhakikisha kwamba ule utaratibu tuliouweka wa kuhakikisha kwamba majenerali wetu wanapostaafu tunatambua mchango wao na tunawawezesha kuendelea na maisha yao kwa kuwapatia magari. Kwa maana hiyo, anahakikisha kwamba pesa bajeti kwa ajili ya shughuli hii inatengwa na tunaipata kwa wakati. Amestaafu tarehe 14 Aprili, ni mwezi huu huu, lakini mnaona gari limeshanunuliwa na leo amekabidhiwa. Kwa hiyo mchakato wa kununua magari kama mnavyofahamu huchukua si chini ya miezi 6. Kwa hiyo huu utaratibu ulianza mapema, hela zilikuwepo, limeshanunuliwa gari na leo tunamkabidhi. Kwa hiyo pamoja na kumshukuru yeye kwa kazi kubwa aliyoifanya, pamoja na utumishi wake na mchango wake katika taifa letu, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kutoa kipaumbele kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ikiwa ni pamoja na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tunakutakia maisha mema na tutaendelea kuwa wote, kwa sababu kustaafu haimaanishi kwamba basi unakuwa nje kabisa. Tutakapohitaji ushauri, tuna imani utatupa ushauri. Asante sana.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Baada ya kukabidhiwa gari hilo, Meja Jenerali Chelestino Elias Msola mstaafu alitoa shukrani kwa kusema:
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, kwanza kwa kutenga muda wako. Nakushukuru sana kwa kweli kwa kazi ambayo tumeifanya. Mimi nimeingia jeshi mwaka 89 mara tu baada ya kumaliza jeshi la kujenga taifa. Nilikuwa kambi ya Ujoro, nikaenda mwaka 90 nilikuwa Monduli, nikakamisheni mapema mwaka 91. Kwa umri wangu mimi nimezaliwa tarehe 15 Aprili 64. Kwa hiyo nilipofikisha mwaka huu tarehe 14 ndio ulikuwa mwisho wa utumishi wangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kutua salama, manake tulikuwa na watu wengi sana tumeanza nao, lakini wengi hawakufika hatua niliyofikia mimi. Kwa hiyo nadhani ni kwa kweli ni furaha, na nadhani nitaomba mahali niende nikatoe sadaka. Kwa kweli nimefurahi kustaafu. Kuna watu wengine wanakuchukulia negatively, lakini mimi binafsi nakuchukulia kwamba ni hatua mojawapo ili tuwaruhusu na vijana wetu nao pia waweze kusave. Sikusema sisi tutaendelea mpaka lini. Kwa hiyo mimi nashukuru nimefikisha muda wangu salama, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, naishukuru wizara, nashukuru Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa miongozo mbalimbali mlioitoa, imeweza kunifikisha hapa. Kwa kweli niseme nashukuru sana.
Asante sana, kila la heri.
Asante.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X. Website yetu ni www.modans.go.tz.